Msemaji, dabi ya Kariakoo hatimaye tarehe 30 ilikuwa inasubiriwa ndo leo mechi imechezwa na hatimaye sare ya bila kufungana. Kwanza kitu gani ambacho umekiona kwa upande wa wachezaji wa Simba siku ya leo?
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, kwa kumaliza mechi salama na hatimaye tumepata matokeo ambayo nipende niseme tu kwamba kila upande imestahili kupata kile ambacho imekivuna. Ni mechi ambayo ni mechi kubwa, imeonyesha hadhi ya mechi kubwa, imeonyesha quality ya mechi kubwa na imeonyesha heshima ya mechi kubwa. Imeonyesha kweli hii ni dabi ya nchi, timu kubwa mbili za nchi zimecheza na kila mmoja amecheza. Ukiwa na mechi ya dabi ama mechi ya wakubwa yenye hadhi hii, maana yake ni kwamba una impress dabi nyingine kama za Mbeya, Mbeya dabi, na impress dabi nyingine kama Mwanza kipindi hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukiwa na mechi timu kubwa za nchi zinacheza mpira mkubwa namna hii, maana yake ni kwamba inatia faraja, inatia moyo kuona kwamba mpira wa nchi na dabi inaongezeka. Ukiachilia mbali ule ubora wa dakika 90, lakini pia unatazama namna ambavyo mashabiki wamebehave very professional hii leo, kila mmoja akishangilia kwa upande wake, lakini vile vile waamuzi wakiwa kwenye kiwango kizuri sana, na kama haitoshi officiating nzima ya mchezo, wasimamizi wa mchezo, TFF, bodi ya ligi, unaona kabisa kuna improvement kubwa ambayo imefanyika kwenye dabi zetu, na kila mmoja anaondoka hapa roho yake ikiwa safi, ingawa sisi kama Simba matokeo haya hayatufurahishi sana kwa sababu tulihitaji kupata ushindi.
Na mlihitaji kumfunga ili mumtoe kwenye ile unbeaten.
Tunahitaji yes kupata ushindi kwa sababu tuna mahitaji makubwa ya alama kuliko wao. Tunahitaji kuvunja rekodi yao. Kwa hiyo yote hayo yameshindikana, maana yake ni kwamba tunapokea matokeo haya, tunaheshimu matokeo, lakini hatuyapokei kwa kuyafurahia sana kwa sababu hatujatimiza malengo.
Dabi ya pili kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mnatoa sare. Unadhani ni ubora wa Yanga au ni ubora wa vikosi vyote viwili kwa ujumla?
Kwa hii leo Yanga wamejitahidi kutuzuia. Ukitazama ubora wa kikosi chetu na chao, alafu wanafanikiwa kupata sare, wanastahili pongezi sana, wanastahili heshima sana, wamejitahidi pakubwa sana. Si kazi ndogo kuizuia Simba Sports Club, si kazi ndogo hata kidogo, lazima wapongeze Yanga.
Unadhani ubora wa Simba unaendelea kuonekana kwenye mechi za hivi karibuni ni kutokana na michuano ya kimataifa?
Yes, kwenye michuano ya kimataifa unapata experience kila siku unavyoshiriki, una gain new things, unapata vitu vipya ambavyo vinakuongezea ubora na uzoefu, lakini vile vile tuna wachezaji bora sana ambao wako very matured, wana uwezo wa kucheza kila aina ya mechi. Kwa hiyo haushangai kuona wakiproduce ubora mkubwa kwenye mechi kama ya leo ya dabi.
Kuna baadhi ya wachezaji tetesi kwamba baadhi ya wachezaji kutoka Yanga pengine Simba ameshaanza kutamani labda siku moja waje Simba.
Kama nani?
Wapo baadhi tetesi. Kwa wewe unalizungumziaje kwamba kuna baadhi ya wachezaji pia wanakuvutia?
Kama wazuri wanaweza wakatuvutia, kama
Uzuri unaozungumzia kwa engo gani labda?
ni wazuri wana uwezo wa kucheza Simba. Unajua sisi biashara yetu ni football, kwa hiyo mchezaji mzuri yoyote anatuvutia. Kwa hiyo kama Yanga wana mchezaji mzuri, manake anatuvutia kwa sababu sisi tunataka kila aina ya mchezaji mzuri aje Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kuna huyo mchezaji mzuri, wewe unadhani Yanga kuna mchezaji mzuri, anaweza akatuvutia Simba Sports Club. Lakini niseme tu kwamba
Kwa namna unavyoona pale kikosi cha Yanga.
wapo wazuri, lakini sasa sisi Simba hatutaki kumsajili mtu alafu ukimpeleka Cairo International Stadium anaanza kushangaa shangaa mataa. Kwa lazima tuchukue mtu mwenye uzoefu kidogo na michuano ya kimataifa.
Mnataka
Ahmed, tumezishuhudia dakika dume hizi, lakini wanasimba wanaonekana wametoka nje wakiwa na furaha. Hii nyinyi mliingia kama underdog ama ni kwamba ni Yanga walikuwa na deserve kushinda ndio maana mmeondoka na furaha ya draw ya bila bila?
Simba tunafurahi kwa sababu tumecheza mpira mzuri. Mashabiki wa Simba wanapenda mpira. Kuna wakati haupati matokeo lakini unacheza mpira mzuri unakufurahisha. Kwa hiyo wana Simba wamefurahi kwa sababu timu yao imecheza mpira mzuri, japo hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ukitazama mpira ambao hatujaelemewa, hatujafanyaje, tumeshambulia, tumefanya kila kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo inatufurahisha. Lakini ukitazama matokeo ndio sio ya kufurahisha. Kwa hiyo na ukitazama mahitaji yetu hii leo tulikuwa tupate ushindi, tuvunje rekodi ya Yanga ya kutokufungwa, tupunguze gap la point. Kwa hiyo tumefurahia Mpira mzuri, lakini hatujafurahia matokeo, sio mazuri.
Tumeshuhudia Sadio Kanouté akishindwa kuendelea na mpira kumaliza dakika 90. Kwa maana hiyo, unadhani kama msemaji, tuambie kitu gani ambacho kimemsibu mpaka anatoka uwanjani akiwa anachechemea?
Kesho atafanyiwa vipimo rasmi na tutajua ameumia kwa kiwango gani ama ameumia kwa kiasi gani na kwa muda gani atakaa nje kupata matibabu.
Mnaelekea kwenye mechi dhidi ya Namungo ambao walishacheza hapa, lakini pia Namungo sio wabaya. Vipi plani zenu nyie kama Simba Sports Club?
Tangu amepanda daraja tumeshawafunga mara zote na Mungu, hadi Zanzibar tumewafunga.
Ila inakuwa ushindani au
Kwa hiyo kuna ushindani na kuna kusumbua, kwa hiyo uoga wanasumbua afu tunawanyoa.